Na leo ikiwa ni Disemba 21 siku ya Jumatano, sisi wana BMTV tumeamka salama, tumeamka poa kabisa. Na hii ni BMTV Tanzania. Hapa Bukoba, ukitazama nyuma yangu hali ya hewa si nzuri sana, mvua zinanyesha na zimeanza asubuhi ya leo hii kama kwenye alfajiri hivi, na utakumbuka leo majira ya saa 1 kamili usiku itapigwa mechi ya ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League, Kagera Sugar mwenyeji dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Kaitaba. Sasa sisi tumeamka na hali ya hewa kama unavyoiona ni mvua mvua za hapa na pale, tunatazamia kuona vipi mpaka kufika baadaye mechi itapigwa ama vipi, tusubiri kwanza hali itakuwaje. Lakini tukirudi katika vitu, na jana kumepigwa michezo kadhaa imepigwa, lakini mchezo ambao ulikuwa na hisia kubwa ni mchezo wa ligi kuu uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga Afrika akiwa anamkaribisha Coastal Union, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga Afrika kuibuka na ushindi wa goli 3. Tuliona mshambuliaji hatari kutoka nchini Congo, Fiston Kalala Mayele akiingia kambani mara mbili na goli lingine likimaliziwa na Faisal Salum Toto na kuweka sasa kutengeneza gepu ya na mshambuliaji kutoka nchini Zambia, Moses Phiri, mshambuliaji wa Simba Sports Club, na hivi sasa wanatofautiana kwa mabao matatu, akiwa Fiston akiwa na magoli 13, Moses Phiri yeye akibakia na magoli yake 10. Lakini kumbuka faida anayo Moses Phiri katika mchezo leo hii dhidi ya Kagera Sugar. Lakini sasa katika vitu nataka nikupitishe kwenye ukurasa wangu wa Instagram hapa, tutazame msimamo wa ligi unasemaje baada ya mchezo wa hapo jana Yanga Afrika. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa na Namungo alipocheza dhidi ya EF, na tuliona Namungo akifanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya EF FC. Sasa nikipita katika ukurasa wa Azam, Azam hapa, wacha kidogo nikupitishe kwenye ukurasa wa Azam tutazame msimamo unazungumzaje. Kitazama pale juu kabisa ni alama 44, Yanga Afrika akiwa anaongoza msimamo wa ligi, anayefuata namba 2 Simba Sports Club akiwa na alama zake 37, akifuatiwa na Azam FC nafasi ya tatu alama 36, na nafasi ya 4 ni Singida Big Stars na alama 30, lakini nafasi ya tano Mtibwa Sugar na alama zake 24, Kagera Sugar wao ana alama 22, akifuatiwa na Namungo FC alama 22, Geita Gold FC alama 22, Mbeya City wao wana alama 20, na KMC FC wao wana alama 19, Dodoma Jiji FC alama 18, Tanzania Prisons alama 15, alama 15, Coastal Union ambaye yeye jana alipoteza mchezo dhidi ya Yanga Afrika wao ana alama 15 pia, EFFC alama 14, Ruvu Shooting alama 12, Polisi Tanzania akiwa anaibuliza mkia kabisa huko chini alama 9. Naam, hivyo hiyo ni vitu kutoka katika ukurasa wa Instagram, kwenye ukurasa wa Azam Sports. Unajua hapa huwa tuna kawaida ya kupitia kile ambacho kimeandikwa, kipi ambacho kimepostiwa, basi sisi BMTV Tanzania tumepitia hapo kukusomea msimamo wa ligi kuu. Kutoka hapa Bukoba mkoani Kagera, ni mimi jina langu David Felician, nyuma ya kamera hapo director Salum Kaolata. Tuseme hatuna ziada, lakini endelea kutufuatilia hapa kwa ajili ya matukio update zote. Simba Sports Club akiwa kanda ya Ziwa kucheza michezo yake ya ligi kuu. Kumbuka tulianza na mchezo dhidi ya Geita Gold, Simba ikifanikiwa kushinda magoli 5-0. Lakini hapa tunasubiri mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Lakini baada ya hapa pia tarehe 26 pale katika dimba la CCM Kirumba tena Simba Sports atajitupa dhidi ya KMC FC. BMTV Tanzania ni yako, subscribe, like hapo ili uendelee kupata habari zote za kimichezo kutokea huku kanda ya Ziwa. Asante.